Habari na wenzetu wa société civile, juu tuko mu démarche moya ya kutafuta kuboresha gisi ya uongozo. Or uongozo leo, mbele ilikuwa ni mambo inahusu tu l'État, mais leo uongozo ni ya watu wote. Wenzetu wa wapasha habari ni watu wako na ile wanaita quatrième pouvoir. Wako na pouvoir. Pouvoir gani? Pouvoir ya kuweza kuleta mwangaza kufatana na mambo mbalimbali yenye kupita ndani ya imeonekana kama pako wakati ingine utakutana watu wanazungumza mambo yenye hawafahamu, na ile mambo yenye hawafahamu inaleta mchanganyiko, inaleta chuki, inaleta mambo mabaya ndani ya société. Ndio maana tulikuwa napendelea seke hii mariage kati ya sie viongozi na wenzetu wa wapasha habari na société civile, tukuwe na vikao sawa hivi ili tugeuke wa responsable wa société yetu, puisque kila mtu iko na ile pouvoir, mais ile pouvoir haitajengwa kama haijengwi ndani ya ukweli. Ukweli ndio inajengaka, hapana uongo. Uongo kazi yake ni kubomoa. Na kama sasa wapashwa habari au lieu wakuwe nafika kwa kutafuta ukweli kwenye source yake, wanaendelea kupasha mahabari yenye walikamata tu barabara quelque part là, hatutaongoza mzuri, itakuwa mashaka na mashaka, puisque huyu atasema wenye hajue binashoke ule mwingine mwenye iko na ile vérité, etc etc. Donc ni kutafuta ile uongozo bora, ile wanaita mfrançais la bonne gouvernance. Njo tuliwaita leo, na tuliwaita kama tunapako mambo ingine ya mingi hatukuifanya zaidi, tunapata sasa tuifanye juu ya nini? Juu mairie inakuwa na miaka 5. Cha pili, tunakuwa na mandat ya pili ya chef de l'État wetu, na discours yake wakati alishimikwa anasema kama mandat yake ya pili anangependelea seke watu waache batabia mbaya zilifitika mandat ya kwanza, tuanze kujenga mentalité ya mpya na kujenga kwa ba habitude ya mpya. Na ndio maana exactement kupitia hii kikao hapa hivi nafikiri kila mtu anapasha sasa kujiabstenir kwenda kusema n'importe quoi mbele ya watu. Na chaque fois que mtakuwa mna besoin ya kupata mwangaza, karibuni tena hapa kwetu ku mairie, juu mairie iko natumika ndani ya transparence, mais tellement batu habajue mambo mingi yenye kupita hapa, unakutana sasa ni mahabari ya bongo, ya mahabari des fois inaleta chuki, njo ina zagazaga sasa mtandao, maredio, etc etc. Na nafikiri kama tunatafuta kumaliza sasa ile ba mauvaise habitude. Na ya tatu tulikuwa tunazungumza hapa leo kuhusu habari za kweli zenye zina patana na projet mbili kubwa zenye zinafanyika hapa mu ville yetu ya Uvira leo. Ni majenzi ya barabara mbili. Barabara ya kwanza ni hiyo ya kutoka kwa ku frontière mpaka rond-point Kavimvira. Ile entreprise tayari imeanza kazi yake. Kazi yake hapana, kazi yake haianza kazi juu ilifika juu ya kufanya kazi ya barabara nzuri sawa sawa jinsi ile barabara ya ng'ambo ya Burundi iko, itaanzia pale frontière yetu mpaka Kavimvira. Donc dans 17 mois gisi bapano inatuonesha, kama Mungu anajalia, nafikiri tutakuwa na barabara kutoka kule mpaka rond-point Kavimvira ya kisasa nzuri, hatutakuwa tena na hii mashimu ya shetani hapa. Basi mais ile entreprise imekutanana na shida. Shida ni kuhusu maji. Maji, wataalamu walisema kama hii mwaka itakuwa tofauti na miaka ya zamani.
Tanganyika tapanda zaidi, Nyangara tapanda zaidi, na tuko tunaviona. Na wale watu hawaanza kutengeneza ile barabara juu il faut aseke batengeneze fasi kwenye batu watakuwa wanapitia avant que baanze kujenga. Juu fasi kwa wanaanza kujenga mtu hatakuwa napita. Mais il fallait kwanza kuhusu maji iliweza kuvimba pale, kuweza kufunikia na kupata barabara ya kwenda ya kufanya ya kuzunguka kutoka Burundi wanakuja, kutoka Uvira wanaenda. Et surtout tunakuwa kutana na période où magari zote zilikuwa zinapitia Rwanda, nani Burundi. Burundi alifunga frontière yake na Rwanda. Sasa trafiki inakuwa kabambi sana pale, na imeonekana kama wenye wanafanya ile kazi pale wanazofika kidogo, trafiki ni ya kabambi, kila mtu anapenda apite, na entre temps batu bako wanafanya kazi. Ya mingi tunaonaga wakati bako wanafanya pa chantier iko wanafunga chantier juu watu wasione, juu batu wenye wanatumika batumike vraiment avec quiétude. Malheureusement comme batu ile njia ya Burundi ndio njia ya inatubeba kule capital, donc ça nani fluidité na kwa ya mingi zaidi na créer embouteillage, na wale wenye wanatumika ile kazi hawawezi tena kutumika kazi ya kuimaliza kudele yenye njo ilikuwa shughuli. Wakaaji walikuwa wanatafuta wajue itafanyika ye. Tulikuwa jana mkikao ya Conseil de sécurité, na leo asubuhi tumefika pale kwenye boda na tumekutana entreprise imekamata mwa ba disposition kidogo, tuko tunapima kwanza tuangalie kama itaendelea. Kama ina banafurahia na ile rythme itabakia vile vile, kama wafurahia tutakamata encore ma mesure ya kabambi, soit ya kuwa nafunga na kufunga ou bien kuachia ile entreprise kwanza itumike, na sisi tunakamata ba saa chache juu ya kuweza kufanya mouvement yetu ya Burundi na nani. Mais kwa leo gizi tumeona entreprise anafurahi puisque iko nafanya signalisation, wanatoka ngambo ya kule wako na saa zao za kupita, wanatoka huko wana saa zao za kupita, na njia iko wazi, ba camion iko ina accélérer kazi. Na zile camion zilikuwa zinakamata mchanga wapi? Huko Kivovo. Imeonekana kama Kivovo nayo distance ilikuwa mbali zaidi. Ndio maana kwa leo wanakamata sasa mchanga rivière yetu ya Kavimvira, distance inakuwa fupi. Na tumesikizana aseke kama inaendelea kwa ile rythme, juu wenye bako banafupisha ile mambo ni circulation. Kila mtu anapenda aende afanye trafiki yake au détriment ya kazi yenye iko inafanyika pale. Alors tulisikilizana kama siku 10 tunawapatia délai ya siku 10, banaweza bakamaliza avant ile siku 10. Mais compte tenu gisi tuliweza seke tuache nao watu wako na circuler, nao wako natumika au même temps, tukasema dans 10 jours ile kazi inaweza ikamalizika, comme ça bashughulikie mambo ya barabara yenye normalement alifanya contrat. Ya pili iko wa ndugu zetu wenye wataanza ile kazi ya kutoka sasa ku rond-point, eo wanatoka hii ya kwanza inatoka ku frontière mpaka rond-point. Ile ingine entreprise ya pili ni kutoka ku rond-point mpaka Kalundu, na ile itakuwa barabara kubwa, boulevard itakuwa na bande mbili. Kweli nani kabambi ya ile entreprise bo batu kwanza wenyewe wanasema wako na waza kama ni jinsi bashazoelea banawadanganya kama barabara itafanyiwa na haitafanyiwa. Batu wa mingi sana wako na ile me tunahakikisha kama kwa kweli wenzetu balipewa ile marché na bako tayari wa kuweza kuijenga. Tushawakabidhi chantier, mepako vizuizo mbalimbali yenye inaweza fanya seke kawishi tena ile kazi. Zuio ya kwanza ni toujours mambo ya maji, surtout ngambo ya Kalundu kule. Zuizo ya pili ni de déplacement ya poteau ya SNEL na batuyau ya Régie des Eaux. Na zuizo ya tatu iko pako wenzetu wenye wameweza kujenga ndani ya barabara, c'est-à-dire mudongo ya leta.
Bale wenzetu inastahili aseke effectivement ile manyumba itoke juu barabara hii iingie. Yoyote mwenye alienda ndani ya kiwanja ya leta pale asiwaze kama patakuwa mafanikio yoyote, hapana. Mais kama ile barabara inaomba aseke kwa upana yenye inapaswa kuwa nayo iguse nyumba fulani yenye yeye hakuingia ndani ya barabara, alors à ce moment-là atakuwa indemnisé, patakuwa toute une commission qui va voir gisi gani effectivement wataweza ku mais mwenye alijenga najua kama hapa njo mwisho yangu, hii ni ya leta, seke alikuwa kuchokoza leta, leta sasa atarécupérer udongo yake puisque anatafuta kujenga barabara. Njo ba obstacle tatu hiyo, na obstacle ingine inakuwa ku nani ni inakuwa réglé peut-être dans ces 2 jours, kama ile njia inafunguka bien kule wenzetu bali tayari matériel zao zingeingia, mais ile embouteillage ilikuwa kule ku frontière haikupermettre à ce que baingize matériel zao. Mais gisi pako ka demi solution, nafikiri dans ces 2 jours bataingiza ba matériel. Na wengine bako nasema oh no, hatuoni fasi kwenye banaikala. No, bako banatafuta sababu l'entreprise ya kwanza ishapata, ilipataka fasi ya kidogo, mais hivi ishapata ya kabambi, et d'ici là batajiinstaller très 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 bien et na kurassurer kama au lieu ya kuendelea kudouter, batu waanze kuomba Mungu aseke marahaba isikuwe mambo ya frappe. Donc Mungu ametusaidia na tayari ile kazi zitafanyiwa, tushindikize sisi wote ile mradi na tumféliciter effectivement rais alitimiza pouvoir promesse yake au travers gouvernement central. Asante sana.